Habari ya muda huu, kwa jina naitwa Dr. Salvius Ngahelewa kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi. Leo hii na ningependa tuzungumzie kuhusu ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa huu wa homa ya ini unasababishwa na virusi vya homa ya ini kwa Kiswahili, ambapo kwa Kiingereza tunaita virusi vya hepatitis, hepatitis viruses. Na ugonjwa huu hasa hasa unaambukizwa kwa njia ya majimaji kutoka kwa mtu ambaye ana maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Na mtu akishapata maambukizi atapata dalili. Dalili hizi zinaenda kwa dalili za muda mfupi na dalili za muda mrefu, dalili za muda mrefu. Dalili za muda mfupi ni pamoja na kupata homa za mara kwa mara, kupata maumivu ya mara kwa mara ya tumbo, pamoja na kupungua uzito. Hizi zikawa dalili za mwanzo. Dalili za mwanzo mara nyingi huwa hazipo specific sana. Lakini dalili za muda mrefu zinaendana pia na pamoja na yale matatizo ambayo yanakuja na ile shida ambayo inaitwa na homa ya ini yenyewe. Dalili hizi zinaweza zikawa pamoja na kupata homa ya manjano, ni kupata manjano kwenye macho mara nyingi hasa unaona, au kwenye viganja vya mkono au mwili mzima unaweza kupata njano. Lakini pia inaweza ikaja pia kule kupungua uzito sana, mtu anaisha. Lakini pia mtu pia anaweza akapata tumbo likajaa maji, miguu ikajaa. Hizi ni dalili ambazo zinakuja pamoja na ini kufanya nini? Ini kufeli. Kwa sasa kwenye dalili za mwanzo zile au dalili za muda mrefu, tuna matibabu ya aina tofauti tofauti kulingana na mgonjwa atakavyofika katika matibabu. Sasa ugonjwa wa ini tunautibu vipi? Ugonjwa wa ini hasa hasa ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa matibabu yake hasa yapo katika kuzuia kuliko kutibu. Inamaanisha kwamba ugonjwa wa ini tunauzuia kwa njia ya chanjo. Chanjo kwa population yote, general population. Na chanjo zinaanza katika watoto na katika watu wazima. Katika watoto zipo zile chanjo za kliniki ambapo akina mama wanapata kliniki, ambapo akina mama wale wanapeleka watoto kliniki kupata chanjo zao zile. Lakini katika watu wazima chanjo unapata chanjo mara moja katika maisha yako yote. Chanjo tatu katika maisha yako yote. Hiyo ni kabla hujaumwa. Sasa ukishaumwa nini kinachofuata? Ukishapata maambukizi ya virusi vya homa ya ini, tunafanya vipimo. Tukishafanya vipimo tunajua je, huu ugonjwa upo katika hatua za mwanzoni au hatua za mwishoni. Kama upo hatua za mwanzoni, tutakupa matibabu ya kufubaza vile virusi vya homa ya ini. Utapata matibabu ya kufubaza vile virusi vya homa ya ini, ukikaa vizuri, ukakaa sawa, tutaingia kwenye hatua za chanjo pamoja na mambo yako yatakaa vizuri, utapona wenyewe. Lakini ikifika hatua, umefika hatua za mwisho, maanake umeanza kupata yale madhara ya muda mrefu, ini limefeli, umeanza kupata manjano, tumbo limeanza kujaa maji na mambo kama hayo, utapata matibabu kulingana na hali ilivyokuwa imefikia. Kwa hiyo lengo hasa tunavyotoa elimu sasa ni kwamba tuzingatie jinsi ya kutopata virusi vya homa ya ini. Na jinsi pekee ya kujikinga ni kupata chanjo. Chanjo zipo na zinapatikana katika vituo vyote vya afya, hata katika hiyo hospitali yetu pia chanjo zipo. Kwa utafika wakati wowote ule, utafanya kipimo, tukigundua kwamba huna maambukizi, utapata chanjo. Basi jamani, nashukuru kwa leo. Naomba tuendelee kujikinga dhidi ya